Naitwa Coach Benson Nyasebwa.
That's my coach, bro.
Mimi ni katibu wa msaidizi wa chama cha mpira wa kikapu taifa. Kimsingi Atiki nimekuwa kocha wa kwanza kumfundisha hapa Mwanza, lakini pia ni kocha wa basket wa muda mrefu hapa Mwanza, na nimekuwa nikijitahidi kuendeleza mpira wa kikapu hapa Mwanza. Sasa swali kwamba kina Atiki tunawapataje wengine? Tunawapata kina Atiki kama tutafanya training mapema wakiwa bado na umri mdogo. Yaani tukifocus training zetu kwa watoto wadogo. Kwa mfano Mwanza hapa na kanda ya Ziwa kuna vipaji vingi sana lakini vimejificha, na mpira wa kikapu walikuwa waoni kama ni fursa kwao. Kwa hiyo kwa tangazo hili ningeomba tu sasa waone basketball kama fursa, na vijana wengi warefu, wafupi waje viwanjani tuwa train, watafika kama alipofika Atiki.
Atiki amefanikiwa kufika mbali, na wakati tunaanza mahojiano amekuja akasema wewe ni kocha wake. Atiki wa kipindi kile alikuwa na utofauti gani na wachezaji wa sasa, kiasi kwamba akiwa kama Atiki wa kipindi kile unaweza kufika mbali?
Atiki alivyoanza kucheza basketball alikuwa ni Atiki kama mchezaji mwingine au kama mtoto mwingine. Alikuja uwanjani siku ya kwanza akaniambia nimetumwa nije nicheze basketball. Na tukamwambia utaweza. Kwa hiyo akaanza kama kawaida kwamba hakuwa na kiwango chochote. Kwa hiyo alianza kutoka zero, akaanza kudunda mpira, tunamshikisha mpira kwa mara ya kwanza, anaanza kukimbia kwa mara ya kwanza. Lakini kikubwa ambacho tunaweza nikakisema kwake, alikuwa na bidii. Kwa hiyo tukafanya bidii mpaka tulipomfikisha. Baadaye akaenda Dar es Salaam. Baada ya kutoka Dar es Salaam ndio akawa amepata fursa ya kwenda Marekani.
Sasa upo kwenye chama cha basketball taifa, na tunaona kuna changamoto ya kupatikana wachezaji wanahesabika. Hashim Thabiti anafanya vizuri sana, anakuja Atiki naye anazungumzwa sana hivi sasa, ni wachache. Mpango uko vipi kama taifa sasa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kuwa na wachezaji wengi wanaocheza nje?
Kwanza tuseme mwaka huu tumefanya kitu kikubwa sana. Basketball ilikuwa inachezwa kuanzia sekondari. Kwa hiyo tumeongea na wizara, tumekuwa na discussion za mara kwa mara mpaka tukakubaliana kwa mara ya kwanza UMITASHUMTA wameingiza basketball. Kwa hiyo kwetu tunaona kwamba vipaji sasa vitaanza kupatwa mapema. Shida iliyokuwepo ni kwamba wachezaji kama Atiki tulikuwa tunaona wakiwa na umri mkubwa, lakini kama tutaanza nao huku chini tutaanza kuwaona wakiwa wadogo, kwa hiyo wataweza kupata fursa nyingi tu na wataenda mbali. Na niseme tu kwamba sasa hivi tunaongelea Hashim, tunaongelea Atiki, lakini kuna wachezaji wengi sana nchini sasa hivi ambao wameenda nje kucheza basketball na wengine wametoka uwanjani kwangu hapa. Na tunajivunia kwa maana kwamba wanapokwenda kule, kwa sababu kule inakuwa serious basketball, wanafanya vizuri zaidi, kwaona sisi tunaona ni advantage kwa taifa.
Support kutoka serikalini mnaipata kwa kiwango gani kama taifa, chama cha basketball? Support ipo ya kutosha?
Niseme kwa toka tumeingia madarakani kwa kweli tunapata support nzuri. Nitakumbusha tu kwamba timu ya taifa ya under 18 imeenda Uganda kucheza, lakini serikali ilitoa pesa nyingi tu kwa ajili ya hiyo timu na hata kuwaweka wachezaji kambini. Sasa hivi tuna timu ya taifa ambayo inaanza mashindano ya AFCON Dar es Salaam. Serikali imetoa sapoti kubwa. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba serikali sasa hivi imeona kwamba basketball kama mchezo wa kipaumbele pia wanavyoita inaweza kufanya vizuri na kuletea taifa faida. Kwa hiyo wapo wanaisupport basketball.
Sasa wewe ni kiongozi, wakati huo pia ni mwamuzi, nimeona hapa ni referee, wakati huo pia ni mwalimu. Kwa nafasi zote hizo umekuwa ukifanya kazi yako. Leo umeridhika kwa asilimia ngapi kwa hii kliniki ambayo imefanyika leo?
Kwa kweli nimeridhika kwa asilimia kubwa. Nitasema kuanzia 80 kwenda juu. Na sio leo tunafanya clinic, mimi nimekuwa nikifanya kliniki nyingi na sio za hapa mjini. Nimefanya kliniki Magu, nimefanya kliniki Sengerema, nafanya kliniki mimi kila sehemu nakokwenda huwa napenda kufanya kliniki. Hata juzi tu nilikuwa Morogoro, nimefanya kliniki Morogoro. Nikienda Arusha, yani wakijua Coach Ben yupo utaona tu tunakuletea watoto kwa ajili ya kliniki. Lakini focus ambayo mimi naiona, tuanze sasa kutoka mjini, tuanze kufanya kliniki vijijini, tutapata wachezaji wazuri zaidi.
Sawa, asante sana.
Nashukuru.